Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Utaanzia hapa nyumbani kwa Bwana Peter Kosovo, na baada ya hapo utaenda Leaders Club kwenye kuwapa uhuru wa Tanzania pamoja ndugu jamaa na rafiki kumwaga mtoto wetu, na baada ya hapo tutaenda kuzika makaburi ya Kinondoni. Lakini familia kama familia, wale ndugu wa karibu wataagia hapa nyumbani. Na sisi wengine tulichokuwa tunakifanya, kwa sababu kulikuwa kuna ndivyo sivyo, sasa na sisi tukatumia tu busara zetu ambazo akatupa Mwenyezi Mungu za kuliweka hili jambo nini sawa. Napenda kumshukuru sana dadangu Muna kwa kuona hili na kumpa heshima Bwana Peter na familia, na kumpa heshima mama, na kuwapa heshima Wachaga wote kwa ujumla pamoja na Watanzania kwa ujumla na wasanii ambao tulikuwa tumegawanyika katika makundi. Naomba sasa hivi sio muda wa kugawanyika, sasa hivi ni muda wa kuungana. Umeshanielewa? Tumuhifadhi mtoto wetu. Kama wewe Roma, kama wewe Answari Suna, kama wewe nini uliguswa, tukutane Leaders, watamwaga pale, na kamati kama kamati itakavyokaa ambayo itaongozwa na Bwana Peter pamoja na kamati yake huko, watawatarajia utaratibu mtupu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme asanteni sana na tupo pamoja.
Sawa, subiri. Kwa maana hiyo kwamba Muna yeye ndo karidhia msiba ufanyike hapa.
Muna ameridhia, hana tatizo. Muna ameridhia, hana tatizo. Ilikuwa tu ndivyo sivyo. Kuna vitu tu vilikuwa ambavyo kibinadamu na sisi tulikuwa tujaelewa, lakini sio kwamba Muna ana tatizo kubwa ambalo lilifanya kwamba msiba usifanyike hapa. Hapana, Muna hana tatizo ambapo kama Watanzania wengine kwenye mitandao walivyokuwa wanaiandika kwamba Muna hivi, Muna hivi, Muna hivi. Hapana, Muna hana tatizo lolote na nyumba hii, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwake kwa namna moja ama nyingine.
Sawa
Na mwili wa Patrick unatarajiwa kufika kesho saa ngapi?
Mwili wa Patrick sijajua, na ndio maana nimesema utaratibu kamili baada ya muda kadhaa tutatangaziwa hapa.
Okay, sawa. Kuna kile alichokiposti je, Muna kuhusiana na swala la baba. Hilo linakuwaje mpaka kufanya
Sisi hatutaki kufanya, unajua ngoja, kuna baba wa mitandao na baba halali. Nilisimama naye hapa ndio baba halali. Baba wa mitandao, kwenye hasira unaweza ukafanya kitu chochote, kwa sababu hawa watu walikuwa kwa namna moja ama nyingine walikuwa wako vizuri. Kwenye hasira unaweza ukatamka kitu kingine chochote, na ndio maana kwenye hasira wanakuambia ukitaka kuona uchizi wa binadamu awe na hasira. Sijui umenielewa? Kwa namna moja ama nyingine zile zinaweza kazi zilikuwa hasira, na yale tu ilikuwa kufiwa na mtoto, uchungu wa mtoto na mambo mbalimbali, na wapambe nao huku naye kakupigia simu hiki kakisema hiki. Unajua wapambe kwenye matukio kama hayo wanakuwa na nguvu, na shetani hapo ndo anapoonyesha uwezo wake. Kwa namna moja ama nyingine mimi nataka kusema yale yote ambayo yaliyokuwa yanaongeleka kwenye mitandao, sijui kastori, sijui mastori, sijui manini, sijui huyo nani huyo nani, baba wa mtoto ni Bwana Peter, na shughuli itakuja hapa nyumbani, taaga hapa familia itaaga hapa, tutaenda kuaga leaders kwa wananchi, na maisha mengine yatafanyaje, yataendelea. Naomba hayo mengine yote Watanzania walioyasikia wayapuuze, ni ujinga na utoto. Muna amelelewa katika familia yenye malezi bora, mume ni mke wa mtu na mume wake halali ni huyu Bwana Peter. Asante.
Sawa.
Asante.